Ambayo nimerudi juzi hapa 25, nimekwenda Taif. Tumekwenda Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 100. Kwenda na kurudi kilomita 200. Mji wa Taif ndiko Rasulullah alipoona watu wa Maka hawataki kumuamini. Mtume akawa amekwenda Taif. Akaenda zake mpaka Taif. Sasa si tumekwenda kule hii umra ya Disemba. Tumekwenda Disemba 15, 2021. Tumeondoka Maka saa 2 asubuhi baada ya breakfast. Tumeingia kule kwenye saa 3:30, saa 4. Kwa nini tumekwenda Taif? Tulikuwa na taasisi M2 Travel. Kwa nini tumekwenda Taif? Kuna watu wanakwenda Ngorongoro, kuna watu wanakwenda Kilimanjaro, kuna watu sijui wanakwenda wapi. Mimi ninakwenda Taif alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huniambii lolote. Leo na siku ya 25 nimerudi. Pale Taif Mtume alipokwenda akawakuta wakina Abdu Yalail pamoja na wenyeji wa pale, akawalingania, semeni la ilaha illa Allah, wakakataa. Sasa kabla ya kufika pale, tukaenda alipozikwa Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Abul Abbas Al-Hashimi Al-Qurashi. Tumefika kwenye ukuta ule, ukuta ambapo amezikwa Abdullah ibn Abbas, rangi yake kama mnavyoona hapa kwenye msikiti wa Mwenye Mkuu, rangi hivi hivi. Ule ukuta kwa wale watu warefu, wengine unawafika kiunoni, wengine unawafika hapa. Sasa sio watu wengine wafupi, tulikuwa tunafanya kama tunachungulia namna hii. Mle ndani kuna majani mengi sana na miti, yani ni kama bustani. Tukawauliza, tumekuta kuna mabasi mengi sana wa Indonesia, wa Malaysia na watu kutoka Afrika Magharibi pale kwenye Masjid Abdullah ibn Abbas, ambapo ndipo mwishoni Abdullah ibn Abbas alitoka Maka akaenda akaishi Taif. Tukawauliza, hapa ndipo alipozikwa Abdullah ibn Abbas? Mtu mmoja akatwambia, kwani nyinyi mnataka nini Mwarabu? Tukamwambia sisi tumekuja kwa ajili ya ziara, hatukuja kuabudu makaburi, tumekuja kuangalia maeneo ya historia. Akaambia huna hapa dufina Ibn Abbas, kaburi lake hilo hapo, lakini limepigwa ukuta, na ukuta wenyewe ni kama kutoka kwenye nguzo hapa mpaka hapa. Mle ndani iko peke yake tu na iko chini ya ulinzi wa serikali. Tukaambia msikiti wa Abdullah ibn Abbas tumekuwa tukielezwa katika historia tangu tunasoma kwa mashehe wetu tukiwa wadogo mpaka leo, mpaka ninasoma Madina, uko wapi? Akamwambia huu hapa. Ile bana akatuambia nyinyi mmetoka wapi? Tukamwambia tumetoka Tanzania. Anazungumza Kiarabu. Akaambia mimi ni Hashimiyun, mimi ni katika Bani Hashim. Nikamwambia min sukani Taif, min ahli Taif. Akaambia naam, ana min ahli Taif, askunu huna fi Taif wa muwaddaf fi hadha almasjid wa muwaddaf fi hadhihi almaalim alathariya, ni mfanyakazi katika maeneo ya historia. Tukamwambia sawa. Ilikuwa wakati wa saa 3 saa 4, nikamwambia mahujaji baada ya kutoa historia, nikamwambia jamani, tuingie humu ndani tupate tahiyatul masjid, lakini huu ni wakati wa duha, tupate salatu duha. Ndugu zangu Waislamu wenzangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu, na mtakaoniangalia baadaye kupitia Magomeni Darsa TV, wallahi pale ndani nimewakuta watu wazima kama babangu hivi na kaka yangu pale na kaka yangu mwingine pale, na hapa nimewakuta watu wazima karibuni 20 wapo wanasoma Qur'an, wamekaa kwenye viti wanasomeshwa Qur'ani na mtu shekhe yupo pale, wamekaa mle ndani. Tukaingia mle ndani tukafanya ibada, tukamaliza tahiyatul masjid, tukapata duha, tukaondoka. Sasa tukawa tunawaambia tunaomba twende pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe akaja, halafu katika lile shamba ambalo alichumiwa tunda na Adasi kama tikiti vile. Tukawa tumekwenda ndugu zangu, na kuombeni kitu kimoja.
Msisikie propaganda. Si sahihi kuambiwa habari ya uongo ya Tanzania kama mwenyewe hujafika Tanzania, kwa sababu kuna watu wanakuwa na chuki na mtu, wanaeleza historia tofauti, na haya tunayaona hasa kwa wanasiasa hawa. Katika watu ambao Mungu awaongoze awafutie madhambi yao ni wanasiasa waongo sana. Alafu wanasiasa wanakuwa na bifu kama vile wakewenza vile. Si mnajua wakewenza walivyo? Wanakuwa na mambo ya ajabu sana. Yaani wanaweza kusababisha hata wananchi wakamchukia mtu ama wakamchukia kiongozi kwa sababu tu wana maslahi yao binafsi. Na utawakuta wananchi wengine wanakuwa kama vile chura vile. Akipigwa kazi yake kukata kiuno tunakucheza, lakini hajui ngoma yenyewe ngoma gani. Anacheza tu. Sio sahihi. Sasa kuna watu wanasema serikali ya Saudia imevunja maeneo ya historia. Please, twende tukaone. Usimchukie mtu. Sisi tunaambiwa kwamba Waarabu ndio wameleta utumwa. Si ndivyo tunavyoambiwa? Na ndivyo watoto wetu wanasomeshwa mpaka leo. Mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Uarabu. Mimi Muha kwa baba na mama. Lakini why Mwarabu kaleta utumwa? Kwa nini sio mzungu? Behind ya Mwarabu kuna something. Nyuma ya Mwarabu kuna kitu kinatafutwa. Nyinyi Waislamu kama hamjijui, amkeni, msiwe mazezeta. Msifanye mazwazwa. Si sahihi Muislamu kugeuzwa fala. Siku zote huwa nakariri. Watu wa Kigoma, mtu akiwa kama falafala anaitwa ikizeze. Sio mtu kuwa ikizeze. Ukiona watu wamecheka na unacheka tu, na hujui kwa nini wamecheka. Watu na unafanya kwa nini? Na kuulizeni swali. Maana kila kitu Mwarabu kaleta utumwa. Na kuulizeni swali. Trinidad, Tonga, Haiti ziko Marekani ya Kusini. Wale wa Afrika walioko Haiti ambao wengine ni waha waha kabisa, weusi kama kidongo cha lami, kawapeleka nani kule? Ni Mwarabu. Nani kawapeleka kule? Wazungu. Lazima mkubali hiyo ni wazungu. Ibilisi mwenyewe anajua kama wazungu ndio wamewapeleka kule. Kwa nini sio kule? Kwa nini ni sio wazungu? Njoo Brazil, katika nchi wanaocheza mpira mzuri sana, most of them ni watumwa wale. Trinidad, Suriname, Tonga ni watumwa wale. Haiti, Jamaica. Angalia Jamaica kwa wazee wa oxygen. Maana hata bendera yenyewe ya Jamaica ni oxygen. Alafu kuna mitoto yani, kuna mitoto yani, kuna watoto washikaji, watoto wa Kitanzania mafala kwa kweli. Wewe unavaaje bendera ya oxygen? Unajua oxygen? Bangi. Ili aonekane kama na yeye ni Jamaica, Jamaica. Lakini sasa swali, kwa nini Mwarabu? Because nyinyi Waislamu wa Tanzania niwaambieni ukweli na Allah ni shahidi, mtu wa kwanza kuwafundisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Waarabu. Hapa Kilwa kwanza ameingia jamii ya Wayaman, kisha wakafuatia jamii ya Waoman. Mwaka 86 Hijiria wanaingia Kilwa hapa, wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Kalawa. Mwaka 86 Hijiria Waislamu Waarabu kutoka Oman wanaingia hapa hapa Kilwa. Leo ni mwaka 1443. Miaka mingapi teacher? 86 mpaka leo mwaka 1443. Miaka mingapi? Ndio wametufundisha kumjua Allah, ndio wametufundisha kumjua Rasul. Mnajua wazungu wanatembea na mavi, hawajui kustanji. Hapa Kilwa, Kilwa Uislamu umekaa Kilwa zaidi ya miaka 200, na walikuwa na coin, Waarabu wanaita umla, walikuwa na pesa yao, ilikuwa ni taifa la Kiislamu. Kilwa kuna misikiti sijui zaidi ya mia ngapi, mingine alivunja. Vasco da Gama anaingia Kilwa baada ya miaka 100 ndio anaingia. Na kilichomleta Vasco da Gama ni kikao kilichofanyika Spain, kuwafuatilia watu wamekwenda wapi, sababu Uislamu unaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Tariq ibn Ziyad anaingia Spain, Barcelona, Cordoba, hii inaitwa Cordoba, ile sio Cordoba, ni Cordoba. Mwaka 165 Uislamu unaingia Sicilia. Mwaka 111 Hijiria Uislamu unaingia France. Hapa kwetu Kigoma, Ujiji. Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni, au sio kakangu? Kuna sehemu inaitwa Uarabuni kwa kina Khalfan Sud, Said Sud, Nasor Sud rahimahumullah, imebakia vizazi vyao. Waarabu wanaingia pale Ujiji Kigoma mwaka 1840. Livingstone anaingia mwaka 1860. Nini kilichompeleka? Na Livingstone amepita reli ya kati, hapa kwenye reli ya kati. Nani anayethubutu kuchonga mdomo kwamba aliondoka na nyara za serikali? Because ni mzungu. Hebu acheni utumwa huo. Kama ingelikuwa Mwarabu ndio kapita hapa akarudi, wangesema Mwarabu ameondoka na nyara. Why? Because Mwarabu ni Muislamu. Wameondoka hapa wakaenda Tabora, wakaweka markaz, wakafundisha Uislamu, wakaja Kahama, wakaondoka wakaenda Kigoma. Kigoma railway station, wakapandisha barabara mpaka Ujiji. Kuna sehemu Ujiji inaitwa Uarabuni mpaka kesho. Na mtu akikwambia Ujiji hakuna sehemu inaitwa Uarabuni, anambia wewe Mrundi wakuja, tunajua sisi wenyewe. Halafu Livingstone alikuwa anakwenda na ramani, akachukua Ujiji, kuna barabara inaitwa Livingstone, ikaenda naye moja kwa moja mpaka Ziwa Tanganyika, chini ya mwembe kuna bao hivi. Kabla ya Livingstone kuja kwetu Kigoma, Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Ni sawa sana mtu anakudanganya eti aliyegundua mlima Kilimanjaro ni mzungu. Huu si ufala huu? Huu ufala, historia ya kifala hii. Mchaga na Mpare walikuwa wapi? Kwa nini nafanya hivi? Huwezi kujitambua na uonekana una siasa kali kama huijui historia yako. Na ndio maana Waislamu mmegeuzwa mazwazo kwa sababu historia muijui. Sasa mimi nimekwenda Taif, tukaenda pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopigwa mawe, wallahi pale pahala tumefika, na kwenye jiwe alilokaa Rasulullah, wallahi mwili wangu nimekaa pale. Baada ya kupigwa mawe, miguu yote imeloa damu, Mtume amekaa pale amezidiwa, semeni la ilaha illallah, mpaka anakuja Adasi anamwonea huruma Mtume, akamletea maji ya kunywa, akamletea na tunda, akamsikia Mtume anasema alhamdulillah. Akamwambia min aina ant? Akamwambia ana nabiyullah, mimi ni mtume wa Mungu. Mtume akamuuliza man anta? Akamwambia Adasi min Ninawa, natoka Ninawa. Mtume akamwambia min Ninawa madinati Yunus nabiyullah, akamwambia kutoka katika mji wa Yunus. Umemjuaje Yunus? Mtume akamwambia hadha nabiyullah, huyu ni mtume wa Allah, wa ana nabiyu, na mimi ni mtume. Qul la ilaha illallah. Adasi sema la ilaha illallah. Adasi akasema la ilaha illallah, akatoa shahada pale pale. Yale maeneo ndugu zangu, msifungwe kamba, yapo. Na lile shamba ambalo yule kijana alilokwenda kumchumia Mtume sallallahu lipo. Kwa nimekwenda Taif, nimekwenda Taif. Na kile unavyokwenda miji ya watu ndivyo unavyokwenda kujifunza mambo. Taif ni mji wa milima ndugu zangu, tena ni milima mikali, milima mikali. Lakini wale watu kwenye utalii hatari, kwa sababu wameshagundua kwamba kule watu wanakwenda kwenye utalii wanatumia mpaka gari za kutumia waya, na mle ndani kuna watu. Sisi tulikuwa tunapanda na gari, tunaona kuna vigari ambavyo wanaweza kukaa watu watatu mle ndani, vinashuka mlimani chwa, kuna maeneo wanapelekwa Yani namna milima ilivyotengenezwa, barabara za kisasa, wallahi kutoka Maka mpaka kufika Taif milimani kuna taa zinawaka za umeme, wanapita nyani na wadudu tu, taa za umeme hazizimi. Nyie vipi? Mko wapi nyinyi? Mna kazi gani? Sasa hapo sasa hivi unaweza kusikia Allahumma ighfir warhamu umeme. Yaani ni porini, milimani kumewekwa umeme. Sasa nimekwenda kuyaona maeneo Rasulullah alipofika mpaka tukaona kwenye Masjid Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya maeneo mimi kwenda kwangu mimi kama shekh ni faida kubwa sana. Lakini mashekhe wangu wa kwanza Yusuf Nturanya kutoka Bubangu rahimahullah, manake ndio amenifundisha alif, shika kau, shafu, piga kibao, piga kibao. Hata leo na mimi ninaonekana ni shekhe, lakini yule ndio alikuwa shekhe wangu. Sasa huyu bwana Mtume Adam alayhi salam alipotolewa peponi aliteremshwa wapi? Sri Lanka. Sri Lanka kuna mlima unaitwa Mountain Baba Adam. Sasa tulipotoka Taif, ndugu zangu, tulipotoka Taif nikamwambia yule driver, naomba utupeleke pahala alipozikwa mkewe mzee Adam, Mama Hawa amezikwa hapa Jidda. Kaburi refu sana, kaburi refu. Unaona, unaiona nguzo hiyo pale kwenye fende mpaka hapo kaburi hilo. Mtume Adam alikuwa mrefu na Mama Hawa alikuwa mrefu, na watu wa peponi ni warefu sana, situna dhiraan, watu wa peponi. Unajua peponi ukiwa mfupi uingii kama kamera hivi. Peponi wanakwenda wanaume warefu, na wale watu wote watu wa peponi walioko hapa duniani ambao Allah amewaandikia kuingia peponi, wao na wake zao wote watakuwa warefu. Ndugu zangu, mimi ninakwenda katika sehemu hizi za historia. Mmewahi kwenda Pangani? Ukienda Pangani, kando kando mwa mto Pangani kuna magofu ya asili. Manake mimi ni Mtanzania, lakini najiuliza kwa nini yale magofu yameachwa mpaka yakaharibika namna ile. Ile ni pesa kwenye upande wa utalii. Mimi ni shekhe, natoa ushauri. Nimekwenda Jordan 2019, kawaangalie wenzetu, ni maeneo ya historia ya kidini, lakini wanapata pesa kama nchi, wameyalinda vizuri sana. Kizazi cha Mtume Ismail alayhi salam wapo sehemu moja inaitwa Petra. 2019 Ashabul Kahf wapo Jordan. Nimekwenda mpaka nimeingia kule ndani, lakini kayaangalia yale maeneo, namna serikali inavyosimamia kwa umakini sana. Kenda Pangani, jengo lililokuwa la mkuu wa wilaya miaka 30 iliyopita wanapaita Bomani. Ile jengo limejengwa mwaka 1815. Mwenye ile nyumba ni Muhammad ibn Salim Shakhsi, ni Mwarabu kutoka Oman. Na pale mlangoni mpaka mwaka jana nipo pale, nimekwenda mlangoni pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ule mlango rangi yake ni hii hapa. Mwaka 1815 ndio imejengwa ile nyumba. Yale madudu yanaharibika tu hivi hivi, hayaangaliwi. Hili ni kosa katika upande wa nini wa utalii. Lakini sasa unajiuliza why? Kwa nini inakuwa namna hii? Sasa nimekwenda Taif, sehemu ambapo Rasulullah alipokuwa amekwenda, na baada ya kuwa amefanya kazi kule, waliomkubalia wamemkubalia kusilimu na wakampiga mawe, hatimaye akarudi. Maeneo yote tumepita pale mpaka tukafika pale alipozikwa Mama Hawa Jidda. Tunafika sisi na magari mengine yamefika, na magari mengine yamefika. Wale walinzi wa yale makaburi wakaweka kisingizio kwamba ni wakati wa swala, lakini kwa sasa, kwa sababu sisi wengine tumeingia, mimi niliingia ndani na mwenzangu mmoja Haji Rafiki, tukaingia mpaka ndani. Kaburi la Mama Hawa linajulikana ndiyo kaburi refu Kuliko makaburi yote pale Jidda. Yapo yamezungushiwa ukuta, na kuna sehemu tumeacha wanafanya ukarabati kwenye ukuta. Sasa haya ni maeneo ambayo tumefika, lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo Imam Qurtubi anasema kwamba Mtume Adam imempitia muda. Tunaposema insan, mtu ni Adam, maanake wanadamu wote tumetoka kwa Adam, na ndio maana tunaitwa wanadamu.